Wakaazi wa kijiji cha Tegeiyat, eneo bunge la Mosop, kaunti ya Nandi, wametamaushwa na kijana mmoja kutimiza tishio lake la kujitoa uhai. Na kama anavyoarifu Lois Wangui, kijana huyo aliyefahamika kama Dennis Kipyego alikuwa na mzozo wa kinyumbani na mkewe kabla ya kuweka tangazo la kujiua katika mtandao wa kijamii.
Jumatatu tarehe 17 mwezi huu, katika mtandao wa Facebook, Dennis Kipyego alitangaza kuwa atajiua. Wengi walimpuuza wakidai kuwa ni vitisho tu, lakini saa chache baadaye Dennis alijitia kitanzi katika eneo hili la kanisa.
Sasa nikamuuliza, na umeangalia kama amejua? Akaniambia ako hapo saa hiyo na mjamaa ananing'inia kwa mti.
Kulingana na chifu wa hapa, Dennis Kipyego alikuwa amempiga na kumjeruhi mkewe Zedi Chepchirchir kabla ya kujitia kitanzi. Familia inasema wawili hao waligombana hivi majuzi, huku kila mmoja akimdhania mwenzake kuwa ana uhusiano wa nje ya ndoa.
Mi naona kwa hii area yangu imeanza kuchipuka. Unakuta sasa hii makesi mingi mingi ni ya familia.
Familia, mzee wa mitaa na hata chifu walijaribu kutatua ugomvi huo Jumatatu mchana, na juhudi zao zilionekana kufua dafu pale Dennis na mkewe Zedi waliposameheana hadharani. Hata hivyo, usiku ulipoingia, ugomvi ulianza upya, mke aliachwa majeruhi.
As a family, we really saw the post the day after. That is after he had actually taken away his life.
Huku mipango ya mazishi ikiendelea, mti aliyoutumia Dennis kujinyonga umeng'olewa kulingana na mila za jamii ya Kalenjin. Hatua hiyo itazuia mikosi zaidi. Mkewe marehemu anaendelea kuuguza hospitalini. Lois Wangui, NTV, katika kaunti ya Nandi.